Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina. Ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka istajib amina. Wa salli ala jaddi alhabibi Muhammadi bi ahla salamin fil wujudi wa akmala مع الآل والأصحاب جمعا مؤيدا وبعد فحمد الله ختما وأولا. Na mpenzi wa mtazamaji wa chaneli yetu hii unaipenda sana, chaneli ambayo inakupa elimu mbalimbali. Mimi leo ndugu yako Sheikh Abdallah Wagunda nataka tukueleze kitu muhimu sana ambacho kitakunufaisha katika maisha yako. Na kitu hicho ni mafundisho miongoni mwa yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ambayo ukiyatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratun fastawa. Ukisoma aya hizi zinaonyesha ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, lakini pia hata maneno yake ni maneno ya namna gani, kwa sababu maneno yanaonyesha kwamba mtu fulani kwa maneno hayo huyu si sawa sawa. Ndio maana akasema mtaalamu mmoja, innal kalama la fil fuadi, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu fil fuadi dalila. Mtaalamu mmoja huyu mtazamaji wangu anatuambia kwamba innal kalama la fil fuadi, maneno yote ya duniani yanapatikana ndani ya moyo, lakini yatajulikana vipi maneno hayo? Akasema wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, lakini umewekwa ulimi kama vile ndio kiongozi ambaye anawakilisha yaliyo ndani ya moyo. Hivyo basi unatakiwa ukimwona mtu ameongea, basi ujue katika moyo wake kuna kitu kingi ambacho amekibakisha. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa katika yale ambayo ameyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nakuhusia sana usiwe na tabia hii, kwa sababu Mtume ametukataza hiki kitu ambacho ametumia neno lifuatalo, akasema la yadkhulul jannata qattatu, la yadkhulul jannata qattat, haingii peponi mtu mwenye tabia ya fitna. Yani mtaalamu hapa anatuambia huyu wa Bashirul Kiram ambaye ametafsiri hii hadithi katika kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, anasema kwamba alqattatu, qattatu ni nani? Alqattatu huwa namam, ni yule mtu aliyekuwa na tabia ya kuwafitinisha watu, yani wa huwa sa'i baina nnasi bilifsad. Huyu ni mtu ambaye ana tabia ya kwenda kwa kila mtu kwa ajili ya kufanya kuwafitinisha na kuambia kwamba wewe mtu fulani kasema kitu fulani, mtu fulani kafanya kitu fulani. Nikwambie tu mtazamaji wangu, kama una tabia ya majungu, tabia ya fitna, basi ujue ni tabia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, haimpendezi Bwana Mtume Muhammad, pia haipendezi Waislamu. Na Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu kubwa sana, akasema innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariqa wal iyadhu billah. Assalamu alaykum.